Tusizipite hizo gari, tusizipite hizo gari. Mkapa toza Robati, amsha. Tunaomba tusizipite.
Msafara huu hapa wa D-Voice ambapo amepokelewa Tazara, na hii ni veterinari sasa akiwa anaelekea Mwembe Yanga.
Security.
Jini na wanaye anasema ana surprise kubwa kwa ajili ya wanaye ambao watakuwa wote pamoja pale Mwembe Yanga. Nini anakwenda kufanya kala sisi uweze kujua kile ambacho kakiandaa Jini
Jini na wana,
D-Voice.
jini na wana D-Voice.
Bodaboda ni nyingi na bajaji ni za kutosha kama unavyoona.
Yanga pale D-Voice.
Endelea kinachoendelea hapa. Hili ni gari ambalo limembeba D-Voice na sasa tunaelekea Mwembe Yanga, Dar es Salaam, Tanzania. Tazama jinsi ambavyo bodyguard anahakikisha kwamba usalama wa gari hii uko salama, lakini pia bodaboda wanatembea kwa mpango mzuri ambao umepangwa. Huyu ni D-Voice, mwanamuziki ambaye akatokea kwenye wilaya hii ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Leo anakwenda kukutana na wanaye, anakuambia Jini na wanaye, kwa maana ya kurudisha shukurani kwa washikaji ambao wamemsupport kwenye gemu na vitu kama hivyo.
Wazee jembe mafuta bure leo tukutane Mwembe Yanga usiku wa Jini na wanao TMK. Tunaenda kupokea mafuta bure kabisa na kituo kinachokutana sheli ya Mwembe Yanga pale, hizo gari unazoona nyuma anaitwa D-Voice.
Mwanamuziki kutoka Temeke, Dar es Salaam, D-Voice, kama ambavyo umemsikia MC akiongoza, anasema kwamba surprise anaenda kuifanya D-Voice ni kutoa mafuta kwa wana Mwembe Yanga.
Wa Jini na wana au vipi TMK, tunakutana na D-Voice leo, tunakutana hapo katika sheli pale Mwembe Yanga. Leo anaenda kutoa zawadi kwa wana wa nguvu kabisa TMK, tunaenda kupokea mafuta au vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiko kama kuna bodaboda yoyote basi anasikia matangazo haya, tuko live, twende pale Mwembe Yanga. Hizo gari za nyuma anaitwa D-Voice, yuko ndani ya mjengo au vipi? Ndio time ya sasa. Tunaenda kupiga naye mastori, tunakwambia Jini na wana wa nguvu kabisa, tunaenda kukutana pale sheli ya Mwembe Yanga au vipi? DJ Robert, twenzetu mwanangu, anaitwa Emi, twende wewe maitini, twende wachanganya na mapenzi. Tunakutana Mwembe Yanga hapo, tunakutana Mwembe Yanga, anaitwa D-Voice, mtoto wetu mdogo wetu. Bwana mama hao D-Voice wamemlea vizuri, leo amekuja nyumbani. Amemlea vizuri D-Voice, mtoto amekuja nyumbani, ameleta heshima ya mziki wa BONGOFLEVA, ameleta heshima ya mziki wa Singeli Tanzania toka Wasafi. Sasa anaenda kugawa zawadi kwa wanao wa nguvu. Kipindi hiko ana haso, mlikuwa mnampakia sometime anakopa nini na nini, akasema haiwezekani au vipi? Ndio maana tunakwambia leo ni siku ya Jini na wana wa nguvu. Au vipi? Tunakutana hapo sheli ya Mwembe Yanga, tunaenda kupokea kile kiwese cha mafuta au vipi? Soja na dumu, yani njoo na pikipiki au vipi? Unajua mafuta yako ya kutosha kabisa. Wewe bado hujakuja na pikipiki yako. Mkapa, tulia, wewe siku yako bado hajafika. Bajaji tu tunakutana hapo sheli au vipi? Wana wa nguvu chini na wana wa nguvu kabisa kutoka kwa D-Voice, mpango wa nguvu.
Kama unavyosikia kwamba mafuta yanakwenda kutolewa na D-Voice, mwanamuziki wa BONGOFLEVA kutoka WCB Wasafi.
Tunakutana hapo mwanetu leo anaenda kutoa mafuta. Mwanangu fundi, njoo mafuta haya.
Ulinzi ni mkubwa kama unavyofahamu kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa.
Tuanze DJ Robati.
Hapa bado tuko kwenye barabara ya veterinari ambapo tunaikaribia sasa shule, tunaikaribia shule ya sekondari ya Nuru Yakini.
Changanya na mapenzi. Twende na mapenzi.
DJ Robert, bana tume anaitwa D Voice hapo mwanangu kwenye ndinga, ndo tunaenda pale kuchukua wese hapo sheli kwenye bango kubwa pale laandikwa jini na wana. Baba upo? Tunakutana na wanetu leo amekuja nyumbani, anaitwa D Voice, mtoto wetu leo ameleta heshima kubwa kwa TMK toka Wasafi. Sasa anarudisha shukrani kwa wanaye wote wa nguvu, jini wa nguvu. D Voice tunakutana naye hapo katika bango kubwa pale Sheli, twende tukachukue mafuta au vipi? Time ya sasa una